Za mdau, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia darasa la tatu, mada ya maada. Katika sura hii utajifunza namna ya kutambua aina za maada na sifa zake. Pia utajifunza jinsi ya kutambua hali za kuelea na kupaa kwa maada. Maada ni kitu chochote chenye uzito na ambacho huchukua nafasi. Tunaambiwa kwamba maada ni kitu chochote ambacho kina uzito na kinachukua nafasi. Maada ni vitu kama vile maji, jiwe, chuma na hewa. Aina za maada. Kuna aina kuu tatu za maada ambazo ni yabisi, kimiminika na gesi. Kwenye gesi hapa kwenye mabano unasema kusema ni hewa. Kielezo namba 1 kuonesha picha na sifa za aina tatu za maada. Kwamba tumesema maada ni kitu chochote kile ambacho kina uwezo, ambacho ni kitu chochote ambacho kinaweza kuchukua uzito na kinachukua nafasi. Kwa hiyo tunaona hapa kitu chetu hichi hapa kuna hii nafasi inapatikana, vile vile tunaweza kusema kinachukua uzito. Ndio kama hapa tunavyoona katika picha yetu. Sifa za aina tatu za maada. Moja, yabisi. Yabisi ina umbo maalum. Mfano kama hapa tunaona hii ni sifa ya yabisi ambayo inakuwa na umbo maalum. Mfano hili jiwe letu lina umbo maalum. Kimiminika. Kimiminika hakina umbo maalum, bali huendana na umbo la kifaa. Kimiminika huwa na umbo, halina umbo maalum, lakini huweza kuendana na kifaa. Mfano hapa picha yetu ya maji tunaona kwamba hapo maji ya kwanza ni machache, ya pili yameongezeka, ya tatu ni zaidi. Umbo la maji haya tofauti na maji haya, na umbo la maji haya ni tofauti na maji haya. Kwa hiyo tunagundua kwamba haya hayana umbo maalum. Gesi. Gesi haina umbo maalum na ni nyepesi zaidi kuliko yabisi na kimiminika. Gesi tunaambiwa ni nyepesi na vile vile haina umbo maalum. Kwa hiyo gesi itakaa sehemu kutokana na umbo la sehemu ambayo itakuwa imewekwa. Picha ya kwanza inaonyesha mawe yenye ukubwa tofauti. Picha ya pili inaonyesha majagi yenye maji. Picha ya tatu inaonyesha maputo yenye hewa na ujazo tofauti. Uzito wa kitu hutofautiana kutokana na ukubwa. Jiwe kubwa lina uzito mkubwa kulinganisha na jiwe dogo. Chombo chenye umbo kubwa kina uzito mkubwa kuliko chombo chenye umbo dogo. Hewa hutunzwa kwa kutumia wewe hutunzwa katika vitu yabisi. Kadri unavyojaza hewa kwa maputo, ukubwa wa maputo huongezeka. Hivyo basi jiwe, maji na hewa ni vitu vyenye uzito na vinavyochukua nafasi. Tuangalie hapa kazi ya kufanya. Namba 1, kuchunguza mabadiliko ya maada. Barafu, mahitaji: barafu, birika, saa, chanzo cha nishati ya joto, mfano jiko la mkaa. Hatua: chukua barafu kuweka kwenye birika lisilo na mfuniko na kupasha joto. Chunguza kwa muda wa dakika 5. Je, umeona nini kimetokea? Baada ya kitendo hicho, funika birika na endelea kupasha joto hadi maji yachemke. Je, unaona nini kwenye mgando wa birika, kwenye mdomo wa birika? Chukua mfuniko wa bati, weka karibu na mdomo wa birika, ukikinga mvuke unaotoka. Kwa hiyo tunaona hapa picha amechukua mfuniko wa bati, amekinga mvuke ule ambao unatoka kwenye birika, ambao baadaye hubadilika na kuwa maji. Je, kitu gani baada ya mvuke kuzuiwa? Hapa tunaona jinsi gani mabadiliko hayo huweza kutokea. Maji, barafu huweza kuwa maji na maji huweza kuwa mvuke. Vile vile tunaweza mvuke unaweza kuwa maji na hayo maji yakawa barafu. Kielezo namba 2, mabadiliko ya hali ya maada. Maada zipo katika hali ya yabisi, kimiminika na gesi. Maada huwa inabadilika kutokana na hali moja kwenda kwenye hali nyingine. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba maada huweza kubadilika kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine kutokana na kubadilika kwa joto lidi. Kwa hiyo joto lidi linapobadilika na hali za maada nazoweza kubadilika. Barafu ikipata joto huyeyuka na kuwa maji. Kwa maana barafu ikipata joto huyeyuka na kuwa maji, maana barafu ni maji yaliyoganda. Na vile maji yakipata joto huchemka na kuwa mvuke, na vile vile maji yakipata joto huchemka na kuwa mvuke au gesi. Mvuke ukutana na kitu. Mvuke ukikutana na kitu chenye joto lidi lenye kiwango cha chini huwa kimiminika. Kwa hiyo na mvuke ule ukutana na kitu ambacho kinakuwa na kiwango cha chini sana cha joto huwa cha baridi huwa kimiminika.
Kimiminika kinapogandishwa huwa yabisi. Kwamba vile tunaambiwa kwamba kimiminika kinapoganda huwa yabisi. Kwa mfano barafu iko katika hali ya yabisi, maji yapo katika hali ya kimiminika na mvuke uko katika hali ya gesi. Kwa hiyo tunagundua kwamba hivi vitu vyote vitatu, kimiminika, gesi na yabisi huweza kubadilika kutoka katika hali moja na kwenda katika hali nyingine. Tuangalie kipengele cha pili, kuelea kwa maada. Baadhi ya maada zinaweza kuelea katika maji. Kwamba baadhi ya maada zinakuwa na uwezo wa kuweza kuelea katika maji. Mfano wa maada zinazoelea katika maji ni meli, mashua na mtumbwi. Chunguza picha hii kisha jifanya kazi. Kwa hiyo tumepewa hapa picha tuchunguze. Picha yetu inaonyesha beseni ambayo ndani yake kuna maji, alafu kuna bakuli ambayo inaelea. Kielezo namba 3, kuelea kwa maada. Kazi ya kufanya. Angalia kielezo namba 3 kuthibitisha kuelea kwa maada katika maji. Mahitaji: bakuli la plastiki au bati, beseni lenye maji. Hatua: chukua bakuli na weka juu ya maji yaliyo ndani ya beseni. Unaona nini? Bakuli. Matokeo, bakuli litaonekana likielea kwenye maji kwa sababu lina uwezo, lina uwazi na ni nyepesi. Kitu kikiwa chepesi na chenye uwazi kinashikiliwa na ukinzani wa maji. Kwa hiyo meli, mashua na matumbwi huelewa kwa sababu vina uwazi na utupu ndani yake. Kazi ya ziada: mwanafunzi atengeneze mtumbwi kwa kutumia makaratasi magumu, kisha mtumbwi uweke juu ya maji. Mwanafunzi aangalie nini kitatokea baada ya kuweka mtumbwi ndani ya maji. Kuelea, tuangalie kipengele kinachofuata, kuelea na kupaa kwa maada katika hewa. Kuelea na kupaa kwa maada katika hewa. Mfano hapo kielezo namba 1 tunaonyesha ndege ikipaa angani, kuna ndege naye, kuna mawingu, kuna nyoya, kuna puto pamoja na tiara. Kielezo namba 5. Kielezo namba 5, maada zinavyoelea na kupaa hewani. Picha hizi zinaonyesha ndege, aeroplane, kunguru, mawingu, unyoya, tiara na puto lenye upepo. Vitu hivi ni maada zinazoweza kuelea na kupaa katika hewa. Baadhi ya vitu vinaweza kuelea vina sifa ya kuwa na hewa ndani yake, kwa mfano puto lenye hewa. Pia kuna vitu ambavyo vina mabawa kama ndege vina sifa ya kupaa angani. Kazi ya namba 3, kuthibitisha kuelea na kupaa kwa maada katika hewa. Namna ya kutengeneza tiara. Mahitaji: vijiti vyenye urefu unaolingana. Hitaji la pili, kamba. Hitaji la tatu, karatasi ngumu. Hitaji la nne, mkasi au wembe. Hitaji la tano, gundi. Hatua wakati wa kutengeneza tiara. Namba 1, chukua vijiti vyenye urefu unaolingana. Tuambie tuchukue vijiti ambavyo vinalingana kama tunavyoona hapa katika picha yetu. Amechukua vijiti ambavyo vinalingana, alafu baada ya kuchukua vijiti ambavyo vinalingana viunganishe kwa kutumia kamba na kuunda umbo, mfano wa alama ya kujumlisha. Baada ya kuchukua vijiti ambavyo vinalingana, unaunda umbo kwa kuweka alama ya kujumlisha kama tunavyoona hapa. Ameunda umbo na ameweka alama ya kujumlisha. Hatua ya pili, kata karatasi katika upande. Kata karatasi katika umbo la pembe nne. Tunaambiwa tukate karatasi katika umbo la pembe nne. Kama tunavyoona hapa, karatasi yetu inaweza kukata katika umbo la pembe nne. Baada ya hapo, kwa kutumia uzi unganisha vijiti na karatasi uliotengeneza. Tengeneza karatasi mbili nyembamba na ziwe ndefu, ziunganishe na gundi kwenye ncha ya karatasi ya upande mmoja. Funga uzi mrefu vijiti. Funga uzi mrefu vijiti unapounganisha ili kushikilia tiara wakati wa kuelea. Kwa hiyo tufunge uzi katika vijiti katika ile sehemu ambapo tutaunganisha au tutashikilia wakati wa kupaisha tiara yetu. Mfano tunaona hapa uzi wetu tumeweza kufunga katikati ili wakati wa kufunganisha tiara yetu tuweze kushikilia. Hii ndio mikia ambayo imetengenezwa baada ya kuunganisha karatasi mbili. Hii ndio umbo letu lishatengenezwa na linapaa hewani. 5, chukua tiara uliyotengeneza na kuipeperusha angani. Andika kilichotokea baada ya tiara kurushwa angani.
Tiara inapaa hewani kwa sababu ni nyepesi. Kitu chepesi kinaweza kushikiliwa na kusukumwa na hewa kwa sababu hewa ina ukinzani. Kwa hiyo hapa kielezo chetu kinaonyesha jinsi gani tiara imepaa angani kutokana na tiara kuwa ni nyepesi na ina ukinzani na hewa. Baada ya hapo kuna zoezi ambalo linaeleza umejifunza nini kutokana na hichi ulichojifunza katika siku ya leo. Kwa mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.
Purchase your tracks today.